Niwape pole sana familia, ndugu wangu Almas, ndugu wangu Mosi. Bahati nzuri tunafahamiana na nyinyi vizuri, tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi. Nawapeni pole kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi dada Munde nimefahamiana naye muda mrefu. Dodoma tunaishi jengo moja. Yeye alikuwa akiishi floor ya juu, mimi floor ya chini. Lakini kila anapopita na kutoka lazima tuonane kama nipo pale ndani. Na kama nipo, kila akipita akitoka lazima nisalimie. Lakini nilipokuja katika mkoa huu, wenyeji wangu walionipokea, wa kwanza alikuwa ni Munde, wa pili ni mzee wangu ambaye jana tumemzika, Mzee Nassor maarufu kama NBS. Watatu ni Mzee Samota ambaye Mheshimiwa Makamu wa Rais yupo South Africa, anaumwa lakini ana ahueni kubwa. Pia nilichukua jukumu la kwenda kumsalimia South Africa. Niliporudi, Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa amelazwa Mzee Nassor Muhimbili, pia nilienda kumsalimia. Bahati mbaya, kifo cha ghafla cha dada yetu Munde, wengine hatukupata nafasi ya kwenda kumuona kama hata wewe ulivyo confess. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mambo mengine mengi, mimi kwa nafasi yangu nimejaliwa katika shughuli zangu za kikazi za kila siku kuwafahamu watu wema, wabaya, majambazi, matapeli na wengine wengi wenye kariba hiyo. Lakini leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimegundua nchi hii bado ina watu wema na watu waaminifu wacha Mungu. Asubuhi saa 2 kamili nikiwa ofisini, nilipokea simu ya mbunge mmoja. Akaniambia, Chacha, unaenda msibani? Nikasema ndo najiandaa niende msibani. Akasema nakuomba, natoka Dodoma, unisubiri ofisini, tutaenda wote msibani, lakini na jambo kubwa. Basi mimi nikasubiri. Akaja mheshimiwa mbunge akaniambia, bwana, mimi sijui sasa nifanyaje, ndio maana nimekutafuta wewe mkuu wa mkoa, utanipa mwongozo. Akanionyesha message ambayo alichati na mheshimiwa Munde. Message ile ilikuwa inasema, ndugu yangu umenitupa, lakini nakuomba uendelee kunivumilia. Mzigo wangu uliopo kwenye godown lako, mnunuzi tumekubaliana wiki ijayo. Wiki ijayo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo ni hii ambayo leo tunaenda kumzika. Hayo ndiyo maneno aliyokuwa amemwandikia Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ananiambia, sasa nafanyaje? Mzigo wa Mheshimiwa Munde upo mwingi sana kwenye godown langu. Baada ya Munde kustaafu shughuli ya ubunge, alikuwa anafanya biashara. Kwa nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu kwanza nikushukuru umekuwa mtu mwema. Kama ni wale ambao nasema nimebahatika kuwafahamu majangili na majambazi, mtoto wake Almasi huyo hapa hajui, wala Mosi hajui. Hata Mheshimiwa Bashi ambaye ni kaka mtu inawezekana pia hajui. Lakini Mheshimiwa mbunge amekuja kunieleza mimi. Nikasema basi mimi nitakufikisha kwenye familia, utawaambia ambacho mama yao alikuwa amekuachia. Anao mzigo wa kibiashara ambao ulitoa nje ya nchi, ni mzigo mkubwa wa mabilioni. Ndugu yangu Cosmas Bulala, Mungu akubariki, mbunge wa Kwimba, ni vizuri watu wakuone. Ndio maana nimesema Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo watu wema na waaminifu. Yule pale ndugu yetu alikuwa anafanya biashara na Mheshimiwa Munde. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi kwa kuwakilisha serikali ya mkoa wa Tabora tumeandaa rambirambi tutakabidhi kwa familia.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.